Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mradi huu ni kusogeza huduma kwa wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga na maeneo jirani. Aidha, kukamilika kwa ujenzi huu kutaboresha mazingira ya kufanyia kazi kwa watumishi ukilinganisha na sasa. Mapokezi ya fedha za utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri iliingia mkataba na fundi wa ujenzi Suma JKT kwa kujenga ofisi kwa muda wa miaka miwili, yaani kuanzia tarehe 12 mwezi wa 5 2021 mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 2023 kwa gharama ya shilingi milioni 526 na laki 5. Halmashauri mpaka sasa imeshapokea jumla T-shillings bilioni 3 kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa awamu tofauti tofauti, na fundi ameomba kuongezewa muda wa miezi 6, hivyo mkataba huu utaisha tarehe 12 mwezi wa 11 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 67 kimeshatumika, na hii ni sawa na asilimia 69 ya fedha pokelewa, na ujenzi umefikia asilimia 65.
JKT ndio waliojenga ikulu yetu ya Chamwino. Kwa hiyo mashaka kwenye jengo hili yamepungua vya kutosha sana, lakini nataka wenzetu raia na sisi wataalamu tujue kwamba hizi ni pesa zilizotolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepita kuangalia mradi huu, tumeona maendeleo ya mradi sio mabaya. Niwapongeze mkandarasi ambaye anajenga mradi huu wa Suma JKT, lakini pia viongozi wote wa serikali ya wilaya hii ya Mbinga pamoja na wataalamu wote, hongereni sana. Nikuombe injinia ambaye unaiwakilisha kampuni hii ya Suma JKT, huu mradi ni muhimu sana kwa sababu ya kusogeza huduma karibu kwa wananchi. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka wananchi wake wasipate tabu, anataka kuboresha maisha ya Watanzania. Kutoka hapa kwenda Mbinga mjini kuna kilomita kadhaa. Mheshimiwa Rais hakutaka wananchi wake waendelee kuteseka, na ndio maana akatafuta fedha akaleta hapa halmashauri hii iweze kujengwa katika eneo hili. Tumeona hapa bilioni 3 zinaletwa kwa ajili ya huu mradi, na hapa sijaambiwa kama kuna tatizo la fedha. Kwa hiyo mkandarasi ambaye unatujengea mradi huu, tunaomba mfanye kila linalowezekana muweze kuharakisha ujenzi huu uweze kufika mwisho, ili ile nia njema ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania basi iweze kufanya nini, iweze kutimia ya kuboresha maisha kwa Watanzania.